Ya kumbi ya JKT leo, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe alipata nafasi ya kuongea na wasanii juu ya swala la haki za wasanii na kutambua mazingira ya kwenye tasnia hiyo.
Na kujiimarisha zaidi kiweledi na kimasoko na kupata mapato stahiki kwa kazi mnazofanya. Naitaka Bodi ya Filamu iendelee kuelekeza nguvu na rasilimali zake katika kuwanyanyua wadau wake hawa, na narudia tena, kuwaendeleza na kuwanyanyua kiweledi, kimasoko na kuhakikisha kuwa wanalindwa, wasigeuzwe vibarua wa wenye fedha, kuhakikisha kuwa wanapata kipato sahihi kutokana na jasho lao.
Vile vile alitoa tamko kuhusu kampuni alizokuwa akifanyia matangazo marehemu King Majuto zifanye malipo yake haraka iwezekanavyo, la sivyo atazifikisha mahakamani.
Bado tunaendelea hiyo kazi ili baadaye pengine sisi wenyewe kama wizara tuweze kuingilia kati hilo swala. Kampuni ya Azam, SSB na Tanfoam ya Arusha nazo zimeshaandaa malipo na ziko tayari kukabidhi malipo kupitia kwetu kwa msimamizi wa mirathi ya marehemu Majuto. Kuna kampuni ya Nilkant Salt Limited ambao wengi mliona King Majuto ameifanyia kazi, ile tumeiachia iendelee na utaratibu iliyojiwekea wa kuwasiliana kwa karibu na hiyo familia, wanasaidiana. Tumeshajiridhisha kwamba basi endeleeni na huo utaratibu mpaka pale familia ikiona haijaridhika, si tupo. Ndio maana tupo katika hii wizara. Pamoja na mafanikio haya, bado kampuni sita zinagomagoma kuikatia chochote kile familia ya marehemu Majuto, bado zina mgomo aina fulani. Lakini vile vile ipo kampuni moja ambayo nayo inakataa kulipa pesa ya ziada kwa ajili ya Kanumba. Leo sitazitaja kampuni hizo, nitazitaja bungeni kesho kutwa ambapo nina kinga ya bunge, na ikishindikana kabisa basi kwa kweli nitakuwa sina njia nyingine bali kuburuzana mahakamani. Kwa upande wa marehemu Kanumba vile vile nafurahi kusema kwamba kamati yangu imeweza kabisa kukaa chini wakakubaliana na Steps Entertainment, na pesa nzuri tu hatimaye imekabidhiwa kwa mama. Hatujui alichofanya huko, najua na.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV.